Uwiano na utangamano wa kitaifa sasa inapendekeza kubuniwa kwa mahakama maalum kusikiza kesi zinazohusu matamshi ya chuki, hasa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwakani. Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Samuel Kobia akiwaonya wale wenye nia ya kuvuruga amani kwa kutumia matamshi yao kwamba mkono wa mrefu wa sheria utawaandama. Chemutai Goin na mengi zaidi.
Taswira kama hizi za vijana kutumiwa kuzua rabsha katika jamii zimeshuhudiwa nchini kwa muda mrefu, haswa wakati wa siasa. Tume ya Uwiano na Maridhiano nchini NCIC ikitaja matamshi ya chuki kama mojawapo ya masuala yanayochochea ghasia nchini, hususan wakati huu ambapo joto la kisiasa linaonekana kupanda kila uchao. Leo tume hiyo ilizindua ripoti inayonuia kuhakikisha jamii zinaishi kwa amani na pia kupunguza mapigano miongoni mwa watu. Hafla hiyo ilihudhuriwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiang'i na Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu. Mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Samuel Kobia alitoa onyo kali kwa wale wanaochochea amani kuwa chuma chao kimotoni.
We work very closely with the DCI, with the DPP, and we want to assure you that we will have very strong cases to be brought to the courts.
Please do your work appropriately. Anything less than cogent evidence will not suffice, and we shall not condemn people unheard.
We support our country to go through a peaceful, fair elections. I agree with you that I think now we are focusing on elections bila noma.
Waziri Matiang'i akifichua kuwa idara ya usalama tayari imetambua maeneo yanayoonekana kuwa ya hatari hasa tunapoelekea katika uchaguzi ujao, na tayari mikakati ya kukabiliana na watakaochochea ghasia imewekwa. Pia akiwaonya wale wanaotumia mitandao ya kijamii kuzua rabsha.
We are not going to do those things that people do in other places on earth, like turn off the internet or switch off Twitter. Those ones will not happen in Kenya, not in this country.
Mara nyingi tume ya uwiano imelaumiwa kwa kukosa makali ya kuhakikisha wachochezi wanachukuliwa hatua za kisheria, huku baadhi wakipendekeza kufutiliwa mbali kwake. Kibarua sasa ni kwa tume hii. Tume ya uwiano NCIC ikijiandaa kuhakikisha kuwa uchaguzi wa mwaka ujao hauna vurugu. Changamoto kwao ni kuhakikisha kuwa wale ambao wanaeneza matamshi ya chuki wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Chemutai Goin, runinga ya Citizen kutoka ukumbi wa Bomas, kaunti ya Nairobi.